Je, wamfahamu ndugu huyu anayefahamika kwa jina lake kama Abednego Katue? Iwapo haumjui, naomba umfuatilie sana ili uweze kumfahamu. Namzungumzia si mwingine ila gulamu huyu unayemtazama leo kwenye picha hizi. Lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tumwangazie, tumpe heko na shukrani za pongezi kwa ile kazi anayoifanya. Shujaa huyu ambaye jamii ya Wakamba ilitunukia taifa letu, si tu taifa letu bali bara la Afrika mzima. Kwa kweli mimi Kelvin nilipokuwa nikimfuatilia ndugu huyu na mkaaji wa Marekani kwenye mtandao wake wa Facebook na mitandao ya kijamii, nilikutana na kazi yake mzuri ambayo imeibua hisia hasi kwa ile kazi yake mzuri anayoifanya. Kwa kweli nimeshuhudia akiwapa mkono wale watu wenye mahitaji, akiwashika waimbaji mikono, si tu waimbaji bali hata kuwapa pongezi mashabiki wake wote baada ya kila miezi 4 ama 3 hivi. Abed, nisikilize wewe na timu yako ya Timu Chalo, kumbuka tunakupenda sana, Wakenya tunakufurahia sana, tunakushabikia na tunajivunia kwa sababu yako. Na kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, ombi letu kwako, Mungu akuhifadhi, akupe maisha marefu, akuzidishie baraka, ili siku moja hata wazazi wako, ndugu zako, jamii yako, dada zako na hata Wakenya wote wafurahie kwa sababu yako. Nisikilize Abed, kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, nikwambia kwamba tunakupenda. Mimi Kelvin Nyakundi nakupongeza sana na kupa heko na kuvulia njuga kwa ile kazi unayoifanya. Ni wakati sasa hata ulimwengu mzima ukutambue wewe na utambue ile kazi unayoifanya na kukutunuku zawadi chekwa. Nisikilize Abed, nakutakia heri na fanaka. Hii ni Sauti ya Dhahabu, jina langu ni Kelvin Nyakundi. Salia na Mwenyezi Mungu, ipo siku tutatimiza ndoto zetu na ipo siku Afrika na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Abed Majaliwa, natumai ya kwamba ipo siku tutapatana na wewe. Shukrani.